Ambao wanajulikana na wenyeji wakisemekana kupigwa na vifaa butu. Maafisa wa polisi kutoka eneo hilo wanasema kwamba wameanza uchunguzi. Aidha, sio bayana jinsi walivyouawa na viini vya mauaji hayo, huku taarifa mbalimbali zikitolewa. Tupate taarifa hiyo.
Turirikanire Mwathani, nĩ ciana nini mũno Mwathani.
Sasa wenye waliuawa pande ya Gatundu North ni bwanangu na mimi nakaanga Ngoingwa, Batia nakaanga Kairi. So ni simu nilipigiwa kutoka huku Gishagi, nikakonfirmiwa ya kwamba bwanangu ni mmoja wao hao wameuawa, na nikakuja nikatafuta gari nikapanda na watoto wangu na mandugu zangu, tukakuja kuconfirm kama ni bwanangu na tukapata ni yeye. So vile tulipata ni yeye, hatungekuwa na otherwise, lakini sasa tunasikia kwa roho yetu tumeumia juu tumeachwa, kama ni watoto wangu wameachwa na baba yao na mimi nimeachwa na bwanangu. Tulipatana naye tu last Wednesday ndio tulikuwa naye na tukaongea na hatukuwa na ubaya, tukaongea tu na tukaachana juu tulikuwa kwa gari. Yeye akashukia Katukuyu na mimi nikashukia Ngoingwa.
Hiyo jambo ilituacha na husuni hata kukosa kwenda mahali pengine, kama ni jioni ama ni wapi, ni mahali pengine. Kile kimi naweza kusema serikali yetu ichukue hatua. Hii ni jambo ya kushtuka ama ya kushangaza, kwa maana hatujawahi kuona kitu yani mambo kama hii.
Waziri wetu Kindiki, tukumbuke Gatundu North. Gatundu North ndio kuna police officers ambao hawatoshi kwa stations. Tuko na stations ambazo hazijafikisha hata 12 police officers across Gatundu North. Hapa ndio Gatundu North ambapo hata police headquarters yetu ya Kamwangi inahitaji usaidizi, inahitaji shamba, inahitaji ofisi za DCI, hawana ofisi, na tunahitaji mpaka magari kwa sababu area zetu ni kubwa sana, ndio polisi wetu waweze kufikia wananchi.
Iko.